Nchi huko ndio ulikotoka. Wakati tuna balozi wa Marekani hapa hakujajulikana Tanganyika wala Uganda wala Zambia wala Rhodesia wala nani, ni Afrika tu. Jamani, tunaelewana? Ehe, huko ndio tunakotoka. Sasa leo umetoka huko mpaka unafika pahala hujulikani kama wewe ni mkazi au ni mgeni au ni raia au kitu gani. Maana unaambiwa tuna kitambulisho gani kinachotutambulisha na Zanzibar sasa hivi? Mzanzibari mkazi. Sisi na Wataliana tuliwakodisha ardhi hatuna tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wataliana wanaishi hapa kwetu kwa kutumia kitu wanaita resident permit, yaani kibali cha ukazi au cha mkazi. Akijaza fomu popote duniani, residence yako, yani we mkazi wa wapi? Anasema Zanzibar. Na sisi tukijaza fomu popote duniani tunajaza hivyo hivyo, mkazi wa wapi? Zanzibar. Uraia wa wapi? Tanzania. Si ndio jamani? Sasa tuna tofauti gani na wewe Mtaliana? Eh? Zamani tena. Ehe. Sasa basi hata hilo, maana katiba yetu inatambua kwa kuna Mzanzibari, kwa sababu ili mpaka angalau uweze kutetea hicho unachokitetea, kwanza ujulikane katika huo muungano wenyewe, wewe una hadhi gani? Useme mie Mzanzibari au kama Mzanzibari, kumbe ndio wewe mlioingia mkataba 64 mkaungana na hao wengine. Wale walioingia mkataba wenyewe wawepo. Kwa kuwa wewe Mzanzibari mkazi, hawapo tena hao Wazanzibari. Kwa hivyo hiyo wenzetu wanaotumika akili kubwa ya kukutoa kwenye njia ya kudai hicho unachokidai. Sasa sisi tunasema hiyo kufanya akili kubwa kwetu sisi, hiyo akili ndogo sana. Na kule pwani, sijui kwa huku tunahitaji, kule pwani kuna wadudu wanaitwa kwa kizungu wanaita flatworms. Nyungu nyungu lakini bapa au chapati. Sasa hawa hawajulikani yupi dume yupi jike mpaka wakati wakitaka kuzaa. Kupigana we, atakayeshindwa ndo akawa jike. Na sasa imekuwa sijui na sisi tutakuwa hivyo hivyo. Kwamba sasa hivi hatujulikani sisi ni nani, maana ni wakazi. Sasa kwenye mpaka itokee haya ndio sasa tufike pahala tusimame tuseme sisi kugeuzwa hawa dudu hawa hatumo. Sisi tunajijua ni nani tokea sasa hivi. Muda hautoshi, tungezungumza mengi hapa. Labda wale waliokuwa wamelala pengine wataamka. Lakini jingine ambalo la hatari ya wazi pengine pia hatulioni, lakini sisi wengine tuliliona tokea zamani. Na nashukuru kwamba labda ulikuwa mkono wa Mungu kwamba alitaka asema hichi chombo hichi siko, uje huku ACT Wazalendo, huku labda ndio utapata sasa kuyasimamia hayo unayo yaamini, kwa sababu huku ndio kuna wenzako wanaojua maana ya nchi. Sasa hivi kwa mujibu wa katiba hii yetu ya Muungano tunaambiwa rais akitoka upande mmoja, makamu wake atatoka upande wa pili, si ndivyo? Lakini upande wa pili maana yake nini? Ukiwa na Mzanzibari mkazi, maana ukiwa na ile Mzanzibari anajulikana, atajulikana Mzanzibari ni huyu, si ndivyo? Lakini ukisema Mzanzibari mkazi tu ni yoyote tu atakayekuja, iwe kaja kwa kuwa kamishna au kwa kaja kwa kuwa mkurugenzi, Sitafika siku na yeye atakuwa anatoka Zanzibar au vipi? Kwa sababu sharti si kuwa Mzanzibari. Tulilisema hilo wakati wa haya mimi nikayasema mpaka nikakaribia kupasuka kifua. Bwana Chenge akasema haiwezekani, haiwezekani. Si msaliti wana, ndio sehemu ya mkakati huo, kwamba tusiseme mtu anayetoka Zanzibar, tuseme Mzanzibari, kwa sababu kuna sheria na katiba yetu inamtambua Mzanzibari. Mbona alikataa kwa nguvu zake zote? Na mimi ndo nilipoambia basi sina haja ya kuwemo kwenye kamati ya uandishi. Ndio asili, ndio msingi wa kutoka, kwamba hata kama hili lilokuwa la wazi hamulitaki. Na bahati mbaya sasa ndio nasema hili litutishe sana au lituamshe sana, kwamba wenzetu kutoka huko Zanzibar nao ndio waliokuwa wakiunga mkono hilo kwamba so lazima. Naambia kwa huku mnakotupeleka ina maana tutafika siku maana anatoka huku na huku. Kwa hivyo hakutokuwa tena haja, hakutokuwa tena na haki ya Mzanzibari iliyolindwa, na alioingia kwenye mkataba si mtu aliotoka Zanzibar, ni Mzanzibari, kwa sababu wao ndio walioingiza nchi yao kwenye huu muungano. Sasa unawatoaje? Lakini hilo lilivyokataliwa na kuungwa mkono na nendeni, ipo ile katiba inayopendekezwa ndio ilivyoandikwa hivyo hivyo kama ilivyo ya sasa. Sasa imeandikwa kwa madhumuni yao wenzetu. Ndio nikaambia mimi hii kamati ya uandishi sitaki niwemo, sitaki jina langu lije liwemo katika walioandika kituko hichi. Na ndio maana ikawa ilipokuja kuipigia kura nikasema haya hayakubaliki, na mimi ndio mwenye dhima ya kuwatetea Wazanzibari na nchi yao. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaambie kwamba moja ni hilo kubwa, kwamba tunachotetea la kwanza tunajua sisi, tunayaona sisi. Mungu katupa ilham, Mungu katupa mwanga wa kuona kwamba huku tunakokwenda hii nchi inapotea.